Kweli nikaona labda nijaribu kuongea na vyombo vya habari, nikana labda vitusaidie, maanake mimi sina uwezo kusema kweli. Nguvu hasa kusema nisimame peke yangu sina, lakini najua kama hivyo Watanzania, jamii yote wakishajua namna hivyo wanaweza kunisaidia kwa namna moja ama mbili. Na kikubwa mimi ninachotaka ni kufufuliwa tu kwa mwili wa mwanangu, kwa sababu kifo cha mwanangu ni cha utata. Sasa ili nafsi yangu na nafsi za wengine, ndugu, marafiki, jamaa, lifanywe hili zoezi. Likishafanywa hili zoezi, basi tujue kafa na nini. Ndio kiu kubwa inaonitesa mimi na familia yangu na ndugu na jamaa na marafiki. Sasa hilo zoezi limekuwa gumu kufanyika.
Na je, mume wake pengine ameonyesha ushirikiano wote kutaka labda naye kuweza kushiriki kwenye mume wake huyo Wema Shilingi?
Kwa kusema kweli, mume wa Wema hajaleta ushirikiano wote, japo kwamba anaona kwenye vyombo vya habari, sababu yeye kahojiwa, yeye kafanya interview na mimi nimefanya interview, lakini bado hajaweza kuleta uhusiano wala kunipigia simu wala nini. Yaani mimi mpaka sasa, yani toka aliponipigia simu mara mwisho siku ya tukio lake, ile siku ya kifo, kama alinipigia saa 4 nampeleka mwanao na kwenda Muhimbili, mpaka hivi leo tunakwenda karibu na utafuta mwezi wa pili, hamna simu yake. Nahitaji tu msaada hata wa serikali, nahitaji msaada wa serikali vile vile. Nahitaji msaada wa serikali ili zoezi lifanyike. Nahitaji sana.
Kwa majina naitwa Wakili Cletus Tarisisius Nziku, wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania na mahakama zote zilizopo chini yake, na ndiyo wakili ambaye nikishirikiana na wenzangu watatu nimepata dhamana au nimepewa wajibu wa kusimamia kesi hii inayoendelea ya mteja wetu kwa maana ya Bwana Yahaya Ngakonda pamoja na familia nzima wakishirikiana na wasanii wenzake na marehemu, kwa kuwa marehemu alikuwa ni msanii wa michezo ya sanaa ya kuigiza. Kwa hiyo wote kwa pamoja basi wametuelekeza sisi kama mawakili tuweze kulisimamia na kulifuatilia swala hili.
Na kesi ya msingi kabisa ni nini na imefikia wapi?
Asante sana. Kwa mara ya kwanza tuliposikiliza maelekezo ya mteja wetu, ilikuwa yeye hana imani na namna ambavyo binti yake ambaye kwa sasa ni marehemu Salama Yahaya Ngakonda, jinsi ambavyo amefariki, yeye alikuwa na mashaka na kifo cha mwanaye. Kwa hivi baada ya kuwa na mashaka na kifo cha mwanaye kwamba anaona kifo chake ni cha utata, basi akahitaji msaada wa kisheria kuona anaanzia wapi, anakwenda wapi na anafikia wapi. Kwa hivyo sasa sisi kama wanasheria, kwa mujibu wa sheria zetu za nchi, ni kwamba kama mtu akishafariki na mara baada ya kufariki katokea ameshazikwa na panaibuka watu ambao wana utata na kifo hicho, basi sheria imeweka mwanya kwa maana au nafasi ya watu hao kufuata utaratibu na pengine mpaka kufikia hatua ya kufukua mwili wa marehemu na kuweza kuufanyia vipimo kwa awamu nyingine ili kuweza kujiridhisha juu ya chanzo cha kifo ni nini. Sasa kwa kuwa jambo hili kwa mujibu wa maelezo ya mteja wetu tayari lilikuwa lina ujinai ndani yake, kwa maana mzee wetu ameeleza kwamba anaamini kwamba pengine binti yake ametendewa vitendo visivyofaa. Kwa hiyo kikawaida itakiwa tufanye maombi mahakamani kwa maana ya kuiomba mahakama ili iweze kutoa kibali cha sisi kwenda kufanya zoezi la ufukuaji. Lakini kwa kuwa jambo hili lina ujinai, basi jambo hili limekuja katika vyombo vya polisi, kwa maana vyombo vya dola, kwa maana ya polisi, na kwa sasa basi liko huko polisi na wanaendelea na utaratibu wao, na kwa kuwa tuna imani na vyombo vya upelelezi na uchunguzi, basi tunaamini kwamba haki itatendeka kwa vyovyote vile kwa mujibu wa vyombo hivyo vitakavyoeleza, na baadaye tunaamini kwamba mzee wetu ambaye ni mteja wetu pamoja na wenzake na marehemu Salama, wasanii wote kwa ujumla ambao walituelekeza sisi kuifanya kazi hii, wataona kwamba haki ikitendeka. Kwa hiyo kwa sasa sisi tumefikia hapo, jambo hili liko mikononi mwa hao polisi. Kwa hiyo tunaamini kwamba watafanya uchunguzi yakinifu na kuja na majibu sahihi ili haki iweze kutendeka, na endapo kama kutakuwa kuna mtu yoyote amehusika katika hili, basi atawajibishwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Lakini vinginevyo pia polisi kama wakiona inafaa, wanao uwezo wa kulifikisha pia mahakamani.
Sababu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile ibara ya 107 ibara A kubwa inasema kwamba mahakama ndicho chombo cha mwisho katika shughuli zote za utendaji haki. Kwa hivyo tunaamini kwamba polisi wako kwenye nafasi ya kulifuatilia hili na kutoa msimamo sahihi, lakini pia hawazuiwi pale ambapo wataona inafaa au kama upelelezi ukionyesha kwamba jambo hili litafika mahakamani, basi lina uwezo wa kufika huko.
Na je, mume wake pengine anatoa ushirikiano wote kushirikiana na baba yake mzazi pamoja na nyinyi mawakili? Maana hatujamuona leo hapa.
Aha, habari za mme wa marehemu mimi kama wakili siwezi kuziongelea sana kwa sababu yeye sio mteja wangu. Kwa yeye mme wa marehemu manake nadhani ni miongoni mwa watu ambao mzee anawalalamikia katika shauri hili. Kwa hivyo sijajua utaratibu wake yeye huyo mme wa marehemu ukoje, kwa sababu yeye sio mteja wangu na yeye hajanielekeza mimi chochote. Kwa hivyo katika hatua ya sasa sisi hatuko kwenye nafasi ya kuhitaji taarifa yoyote kutoka kwa mme wa marehemu.
Amekufa Jumamosi, I mean Jumamosi, hiyo hiyo Jumamosi wameleta taarifa vizuri jioni. Kesho yake wanazika. Umeona?
Kama kwa jambo watu ndio hapo watu walipoanza kuweka sitofahamu.
Na sintofahamu kubwa, wanazika, mume wa Wema anasema wanazika kwa haraka kutokana na mchungaji alikuwa anatakiwa. Mimi maana si nilimsikiliza. Nilisikiliza kuna interview alifanya na Global. Anadai walizika kwa haraka kwa sababu mchungaji alikuwa anasafiri. Na mchungaji anasema kwamba Wema alikuwa ni mtumishi mzuri sana kanisani. Kwa hiyo mchungaji asingeweza kuacha hajamzika binti yake mzuri wa kanisani aondoke. Ila sintofahamu nyingine ambayo inakuja kutuumiza sisi kichwa, tumekuja kujua hapa katikati ni kwamba Wema ambaye sisi tunamjua Wema, wao wanamjua kama Dorcas, hakuonekana kanisani kwa miezi 6.
Kweli.
Yaani Wema hakuonekana kanisani ndani ya miezi 6. Na kabla ya miezi 6 mfululizo hajaonekana, kuna zile wiki 2 za nyuma alikuwa anaenda kwa kusuasua. Sasa mimi mwenyewe nimesali au makanisa ya kiimani, mtu hujaonekana kanisani kwa miezi 6. Waumini hawajawahi kutangaziwa kwamba Wema mtumishi mwenzetu anaumwa.
Au ana jambo fulani.
Yes. Kama wanasema ni mtu mzuri ambaye mtumishi hawezi kusafiri kwa ajili yake, basi ilitakiwa hata waumini wenzake wakamuombee nyumbani. Singefanyika kitu kama hicho, lakini hakikufanyika.
Kabisa.
Ndio maana sisi kinatupa sintofahamu. Lakini sintofahamu nyingine kubwa, mume wa Wema kwenye interview yake nilivyomsikia anasema kwamba Wema alifariki Jumamosi alfajiri, which means kama alifariki Jumamosi asubuhi, baba Wema Jumamosi ndiyo Jumamosi ambayo alienda kwa dada yake Wema akapokea simu ya Wema amefariki. Wema anaumwa saa 5. Sio?
Kweli.
Yaani Jumamosi mume anasema alifariki asubuhi. Lakini baba Jumamosi hiyo hiyo amepigiwa saa 4 anaambiwa tunampeleka mwanao Muhimbili. Sasa wewe mtu kama wewe unamuelewa vipi?
Kwa kweli hapo hauwezi kula. Na je, huyo mume wake Wema Shilingi anatoa support yote labda kwa wasanii kama hivi au kuweza kumsupport baba kama hivi anavyofuatilia hii kesi?
No, yani kwa sisi hapana, lakini kuna mtu ambaye tumeungana naye wiki iliyopita tulivyokuja hapa polisi. Yaani kama Mungu tu naye kamleta. Huyo dada anasali kanisa moja na alikuwa anasali na Wema. Huyo dada ndo anasema kwamba haya mambo yanayoendelea sisi wasanii, anapokea yani simu. Hata ile ya mwanzo alivyofanyaga mume wake na Global akampigia simu huyo dada. Maana ni rafiki sana wa karibu na Wema inavyoonekana. Kwa hiyo mwanaume akamwambia, nasikia wasanii wanasema sijui mimi nimemuua Wema. Kwa hiyo wewe nakuomba wakikupigia simu au ukiulizwa wewe sema tulikuwa tunaishi vizuri. Yaani anampanga yule dada cha kusema. Umeona eh?
Kitu ambacho hakitakiwi.
Kitu ambacho hakitakiwi, anatengeneza story. Unaona, na sisi huyu mtumiwa wetu tulipambana tukaja kuleta kesi yetu hapa polisi na tukapigiwa simu kwamba halikamatwa. Sasa kinachotusikitisha ni kwamba ametolewa, ametolewaje hatujui. Umeona eh? Maendeleo ambayo upelelezi unaofanyika kiukweli sisi hatujaridhia, kwa sababu sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuja, tumekuja hapa mara nyingi.
Hamjaridhia
Mimi unaona leo hii leo siku ya 4 leo.
wewe.
Yes, siku ya 4 tunakuja tunarudishwa. Tunaambiwa upelelezi hujakamilika. Upelelezi hujakamilika wakati amana ni hapo tu. Lakini pia kabla hawajamkamata mtuhumiwa wetu, mpelelezi mwenyewe alitupigia sisi simu kutuambia kwamba ameenda vituo vyote, Wema hakupelekwa. Na kile ndo kilichompelekea mume akakamatwa. Ila mume alivyokamatwa wakamtoa mume, wanasema kwamba mume anadai alimpeleka.